Pumzi, mkia wa jua unazama pole, vumbi la roho linainuka. Usiku wamenyamaza, miti inavuta pumzi, mkia wa jua unazama pole, vumbi la roho linainuka. Nabii Etutu asimama peke yake, mchanga mwekundu chini ya miguu, macho yake moto mweusi, mauti akisubiri tukio. Anachora duara kwa majivu ya babu, anaita majina hatuyajui. Kelele za ndege zinakata hewa, hata upepo unasimama kusikia.
Mimi ni nabii mteule ambaye nimetumwa na miungu. Nimekuja duniani kuja kuwakomboa wanadamu ambao wanateswa na wachawi. Viwete watatembea, vipofu wataona, na waliofungwa vizazi watazaa.
Tutu miguu peku, anapita kwenye udongo uliochoka, mikono juu, macho mbali, anaona zaidi ya vilima vya nyumbani. Watoto wanacheka, wanamfuata nyuma, vijiti mikononi kama askari wa
Usiku wamenyamaza, miti inavuta pumzi.
Vita imekuwa kali sana. Sijajua kwa nini jana tumeshindwa kufanya kazi yetu.
Hata mimi nashangaa. Unajua jana tulishiwa nguvu ghafla. Tumeshindwa kutoa kiumbe cha miezi 6 kwa yule dada, na ndo kilikuwa kitoweo chetu cha leo.
Na kilichonishangaza zaidi, tulishindwa hata kuyeyuka.
Mimi nahisi kuna mtu anatuchezea akili kwenye huu mtaa.
Iko namna.
Hatujawahi kushindwa na kitu chochote sisi.
Enyi wanadamu,
Mkia wa jua unazama pole, vumbi la
uchawi unawasaidia nini katika dunia?
Yaani mwanangu, furaha nilionayo kutokana na hii hali nilionayo, yaani sipati picha. Siku hiyo ndio Mungu anatuletea hicho kijukuu, eti ndo nimekipakata mikononi. Jamani, mbona atanikoma mtaa huu?
Yaani mama, kama vile nakuona. Yaani tena na jinsi huna mjukuu, nahisi mtaa mzima utaelewa.
Mjukuu na raha yake, mjukuu mtamu mama, hasa mjukuu wa kwanza anatia ujinga. Sikwambii kitu.
Ila unajua nini mama? Jana usiku nimeteseka sana. Yaani mama, ndoto niliota.
Umeota nini tena?
Mama, unampata yule mzee Madoyo yule ambaye alifariki pale? Watoto wake wale wawili si unawapata?
Wale mabinti.
Ndiyo mama. Mama, si wamekuja kunifuata usiku wananiwangia jamani. Nimeona kabisa na macho yangu haya mawili wananiwangia wale watoto.
Kwa hiyo sio ndoto?
Mama, sio ndoto.
Mwanangu, usikute ndoto hiyo wewe mama wewe.
Yaani mama, mimi hapa nakwambia, yaani mimi kabisa na akili zangu timamu mama. Yaani wanakazana kama vile kunichomoa tumbo. Yaani I think wanataka kumtoa mtoto wangu mama, wamchukue.
Wanatafuta nini hao watoto? Tunamsubiri kwa hamu huyu mtoto hapo, anataka kuleta manjegeka yao, anataka kuleta uchawi wao hapa. Mama, kwenye hili mazungumzo yaishie hapo hapo. Sina utani.
Mama, unaenda huko? Mama, angalia sio kakutoa mama.
Wewe watu wacha hawawezi.
Mama.
Subiri hapo.
Mkia wa jua unazama
Watoto wadogo hapa na wewe. Hey.
vumbi la roho linaimba.
Au ni faida gani ambayo mnaipata mnapofanya uchawi?
Wewe ni nani? Na unauliza kama nani?
Mimi ni nabii mteule ambao nimetumwa na miungu. Nimekuja duniani kuja kuwakomboa wanadamu. Wale wanadamu ambao wanateswa na wachawi, wanadamu wenye dhambi, wanadamu waliofungwa vizazi na wachawi. Nimekuja kuwakomboa.
Usiku wamenyamaza,
Sasa mnaweza kurudi nyumbani bila nguvu zozote za kichawi.
Na mkijaribu kufanya kitu chochote hamtaweza kufanikiwa.
Mkia wa jua unazama pole, vumbi la roho
Eti zimeisha?
Dada, tuna kazi nyingi za kufanya, atatupotezea muda.
linainuka. Tuwasimama peke yake, mchanga mwekundu chini ya miguu, macho mweusi, mauti yakisubiri tukio.
Em, tuondoke.
Usiku wamenyamaza, miti inavuta pumzi,
Dada huyo huyo.
We, nani? Nani?
mkia wa jua unazama pole, vumbi la roho linainuka.
Umefungwa.
Na dada sasa hivi vyombo.
Mchanga mwekundu chini ya miguu, macho yake moto mweusi.
Afadhali nimeona. Kilichowafanya nataka kumuua mjukuu wangu nini? Watu mashikamoo nini? Kapange mafungu sokoni huko. Watoto wadogo wazuri alafu mnakuwa wachawi kwa nini? Mnakaa geti kubwa pana nini alafu wachawi. Nasema nita
Bilita,
Mkia wa jua
wewe hauna mamlaka ya kumhukumu mwanadamu yoyote. Hata mtoto wako ambao unamtetea naye pia ni mtenda dhambi. Ule ujauzito aliokuwa nao hajaolewa, hajatolewa mahari,
tuwasimama peke yake,
hata pia naye katenda dhambi. Na kama ni mkamilifu hauna dhambi, basi nyanyua huo upanga na uweze kuwakata hao wanadamu.
mauti yakisubiri tukio, mauti yakisubiri tukio.
Dada, dada, tufungulie.
Mbona mama amechelewa kurudi hivi?
Usiku wamenyamaza,
Au ashaenda kumfanyia vitu huko jamani?
miti inavuta pumzi,
Subiri nikamfuate.
mkia wa jua unazama pole, vumbi la roho linainuka. Nabii yetu tuwasimama peke yake, mchanga mwekundu chini ya miguu, macho yake moto mweusi. Usiku
wale watoto nipigie juu kabisa.
miti inavuta pumzi,
Yaani sielewi. Haya, na kile kitu nacho ni nini? Yule ni nani? Inakuwaje? Mimi mbona sielewi kwa nini? Wala yule nikutana naye pale ni nani?
unazama pole,
Ni leo. Alafu sasa na wewe mbona nifungia mlango? Wewe fungua mlango. Jamani. Mimi nakupambania wewe tena unifungia mlango inakuwaje jamani? Mbona jamani, mbona shida juu ya shida mimi jamani? Kwa nini jamani, ya mambo gani yananikuta mimi? Hii ni nini jamani kwenye maisha yangu, nini hiki jamani? Eh? Hebu nifungulie mlango. Unajua mimi nakutana nini huko? Nifungulie mlango jamani, nifungulie mlango. Wewe. Nabomoa mlango. Nakwambia navunja huu mlango. Huyu anijui huyu. Navunja mlango nakwambia. Fungua mlango.
majina
1, 2, 3.
zinakata hewa. Usiku wamenyamaza, miti inavuta pumzi,
Mungu wangu. Nishaibiwa tayari, kuna hela za watu chumba unye.
unazama pole.
Mungu wangu.
Nabii yetu tuwasimama peke yake, mchanga mwekundu chini ya miguu, macho yake moto mweusi.
Usiniogope, mimi ni mtu mwema kwako.
Samahani kaka, nimeibiwa. Hujamwona mtu huko ulikotoka?
Nimemwona kapita.
Ndio yule kaniibia. Kaniibia pochi langu.
Miti inavuta pumzi, mkia wa jua unazama
Asante kaka.
Kuwa makini na ulimwengu, binadamu ni wabaya sana.
Samahani kaka mganga. Unaitwa nani?
Mimi sio mganga, mimi ni nabii ambaye nimetumwa na miungu na nimekuja duniani kuja kuwasaidia binadamu kama nyinyi.
Usiku wamenyamaza, miti inavuta pumzi, mkia wa jua unazama pole, Vumbi la roho linainuka. Nabii Etutu asimama peke yake, michanga mwekundu chini ya miguu, macho yake moto mweusi. Mauti akisubiri tukio, anachora duara kwa majivu ya babu.
Mdogo wangu uko wapi? Sasa muda wote mimi nakupigia simu zangu ushiki, maana yake ni nini? Aya, kuna swala la msingi la kuzungumza hapa nyumbani. Unakuja saa ngapi? Unajua mimi ni dada yako na kila kitu niliachiwa mimi kama dada nikisimamia. Si unanielewa? Kitu kilichotokea jana nitakiwa tukae leo tukizungumze na tudiscuss tutafanyaje. Wewe unaondoka asubuhi asubuhi, unaondoka unaenda kwa rafiki yako. Unaniachia kazi peke yangu, mimi nitafanyaje mwenyewe? Yaani unamaanisha nini hauji sasa hivi? Hebu sikiliza nikwambie mdogo wangu. Kumbuka mimi ni dada yako na inabidi unisikilize kwa kila ninachokuambia. Wakati wazazi wameondoka hapa duniani, haya majukumu niliachiwa mimi kama dada nikusimamie wewe kama mdogo wangu. Unanielewa vizuri? Jana nilikwambia asubuhi tutazungumza. Asubuhi umeondoka umenikimbia. Najua kabisa hili swala ulikuwa hutaki kunisikiliza. Sasa utanisikiliza huko huko ulipo. Hakuna ruksa ya kusema umeacha uchawi. Sikiliza nikwambie mdogo wangu. Maji ukishayavulia nguo ni lazima uyaoge. Ulikuwa wapi siku zote kukataa? Mbona siku tuliokabidhiwa tulikubaliana wote na ulipokea? Leo hii limetokea la kutokea, uje uniachie mikoba peke yangu mimi. Hivi unafikiri ukiacha wazazi wetu huko utajisikiaje mdogo wangu eh? Na unakumbuka kabisa tulikabidhiwa mimi na wewe, mimi nikiwa kama kiongozi wako. Sawa, nakubali nguvu zetu zimechukuliwa, sikatai. Ila sio swala la kukimbia na kuacha. Hii mikoba utamwachia nani? Unaniachaje mimi peke yangu? Mimi siwezi kuimudu mwenyewe. Lazima tudiscuss tutafanyaje, na ni lazima uje. Yaani wewe kama nani ukimbie tu uniachie mimi peke yangu? Hii mikoba ni chakula, useme mimi nitakula? Ni lazima tushirikiane na lazima tumalize wote hili swala. Si unanielewa?
Yaani mpaka sasa hivi najiuliza afu sipati jibu. Nilivyotoka hapa kwenda kwa wale mabinti wachawi. Huwezi kuamini. Alinitokea mtu mmoja mrefu, kavaa nguo nyeupe, kajifunga na mkanda mwekundu kama padri. Cha kushangaza kaniita jina langu wakati mimi simjui. Alichoniambia sasa, akaniambia kama wewe sio mdhambi na huna hatia yoyote, basi chukua panga wapige hao wachawi. Kuja kugeuka hivi, hayupo, kayuka. Nilikimbia mwanangu, huwezi kuamini. Cha ajabu nafika nyumbani tena mwanangu ananifungia mlango. Utaka niuawe? Na umeniona kabisa nakuja kuna kimbia, naona shangazi zangu na unafunga mlango. Nikasema labda unaongeza tu mkeka utatoka unifungulie. Umeufunga mlango. Nini sasa?
Yaani mama, nilishtuka vibaya sana. Yaani mpaka nikaamua kukimbia ndani nijifungie. Yaani mama, nilichofikiri wakati ule, yaani nilifikiri wale watoto wamekuwa wakajibadilisha kuwa jitu ili waje kunimaliza mimi na mtoto wangu.
Makubwa.
Hata kama ungekuwa mama ungefanyaje?
Haya, tuyaache kwanza, hata kuyasimulia hata sipendi. Nikifikiria nikikumbuka naona kama na mwili mpaka na mwili wangu unafanya sitaki hata kuikumbuka yani.
Mimi mwenyewe mama naishiwa nguvu kiukweli, nisikufiche. Sio jambo dogo. Yaani kama vile movie.
Ah, hebu tunywe chai bwana, muda wenyewe ushaenda.
Kikwete mimi mama ana njaa.
Usiku amenyamaza.
Nida mwanangu, usiogope.
Baba.
Kwa nini mnataka kuacha kazi?
Sio mimi baba, ni mdogo wangu.
Nalijua hilo. Nimekuja Kuwaongezea nguvu. Hii kazi haitakiwi muiache. Sisi tulilisi kutoka kwa wakubwa wetu, na nyie mtakuja kulisisha vizazi chenu. Sawa?
Sawa baba.
Hii sio ya kuchukulia mchezo mchezo. Hii ni vita. Mtambue, mkiacha hii kazi mtakuwa mmepoteza vitu za kwenu. Huu ni ulisi, sio wa kuchezea. Sawa?
Sawa baba.
Nyie watoto wenu mtakuja mwafundishe, mtawaambia hizi kitu sio cha kuacha. Sawa mwanangu?
Sawa baba. Lakini sisi hatuna nguvu, wamezichukua zote.
Ilo tukutane madhabahuni.
Ila baba, nimemisi sana mama.
Mama yako yupo. Kuna siku nitakuja naye.
Kweli baba? Nitafurahi sana. Afu baba, mkiwa huko mnakula kama sisi huku duniani?
Tunakula, ndio maana tunalima. Hata sasa hivi nimetoka kwenye shamba ndio nikaona nipite huko.
Alafu mkiwa na mama, huwa mnakula chakula cha usiku.
Mwanangu, tukutane madhabahuni. Mambo yote.
Baba. Nimemisi sana mama yangu. Ila nimefurahi sana kumuona baba.
Miti inavuta pumzi, mkia wa jua unazama pole, vumbi la roho linainuka. Nabii Etutu asimama peke yake, michanga mwekundu chini ya miguu, macho yake moto mweusi. Mauti yakisubiri tukio, anachora duara kwa majivu ya babu, anaita majina hatuyajui. Kelele za ndege zinakata hewa, miti inavuta pumzi, mkia wa jua unazama pole, vumbi la roho linainuka. Jivu ya babu anaita majina hatuyajui. Kelele za ndege zinakata hewa, usiku wamenyamaza. Miti inavuta pumzi, mkia wa jua,
Glory! Glory!
vumbi la roho linainuka. Nabii Etutu asimama peke yake, michanga mwekundu chini ya miguu, macho yake moto mweusi.
Ulijifanya mjanja. Sasa leo nakuua.
Glory! Nini mwanangu?
Mama, nimetoa ndoto mbaya sana.
Usingizi wa mchana huu. Glory mlalavi wewe. Kuna mijinamizi mchana huu. Pole. Pole mwanangu. Haya, ngoja nikuletee maji.
KDB, wala usiniogope. Nimekuja kwa amani. Nikutazama wewe ni kijana mdogo sana, lakini vitu ambavyo unavifanya vinaishangaza dunia. Wizi unakusaidia kitu gani?
Hapa duniani kila mtu ana kazi yake ambayo alioichagua. Mimi nimechagua kuwa mwizi kama ulivyochagua kuvaa hiyo minguo yako meupe na kutokea tokea watu.
Najua hujatambua unaongea na mtu wa namna gani. Ulimwibia yule dada pochi lake, Na ukazani umemkomoa. Lakini yule dada light angekuitia kelele za wizi pale, sidhani kama ungekuwa hai. Unaongea na mimi kama mtu wa kawaida, lakini mimi sio mtu wa kawaida kama unavyonifikiria. KDB, nakuonea huruma sana. Bwana mdogo, hemu achana hii biashara ya wizi. Tangia umeanza kuiba umepata faida gani?
Eh bwana, si bwana mchungaji, si bwana nabii. Wewe fanya mambo yako bwana. Wewe niache mimi na wizi wangu. Wewe endelea na kazi yako, sio ya unabii, sio ushirikina, sio hata sikuelewi, ueleweki kwanza. Kama unataka kitu, kaa hapo nimalizie kutoa, tuvute.
Mbona unaongea vitu vya kipuzi ambavyo haviniingia hata katika akili yangu? Mimi nimekuja kuelimisha dunia na nimekuja kuelimisha binadamu ambao wanaishi katika hii dunia. Kama maneno yangu ukiyasikiliza vizuri, nadhani yatakuwa na faida kwako. Leo ungekuwa marehemu, ungeipatia mzigo mkubwa sana familia yako. Unachoma moto hapa duniani na mbinguni unaenda kuchoma moto. Wanasema asiyefunzwa na mamae hufunzwa na ulimwengu.
Bora kaondoka tu, alikuwa anarusha steam. Watu wengine bwana. Eti acha wizi, acha wizi. Mbona anavaa mingo yake meupe anazunguka zunguka mtaani na watu wamuulize.
Usiku wamenyamaza,
Vida,
Abeba.
nimekuletea msaidizi wako Sekelage. Huyu ndio mtafanya naye kazi na hakuna mtu yoyote atakaowazuia. Si umenielewa? Na nenda naye taratibu taratibu mpaka siku yeye mwenyewe anajiongoza. Hata wewe uko kwenye majukumu mengine. Si umenielewa? Ndio. Kwa hiyo sasa utakuwa naye, mtafanya kazi. Nimeshakwambia hakuna kiumbe yoyote atakaowazuia. Sawa?
Nimekuelewa baba. Na pia baba nikushukuru kwa kuniletea Sekelage. Nimefurahi sana maana kuna wakati nilikata tamaa kabisa ya kufanya hii biashara. Lakini kwa sasa ninakuahidi babangu, nitafanya kazi kwa akili zangu zote. Nitafanya kazi kama ulivyonielekeza. Nitafanya kazi mpaka shetani mwenyewe atakaa chini ajifunze kupitia mimi. Nitafanya kazi mpaka dunia inishangae mimi ni nani. Na kuahidi babangu, nitafanya kazi na nitamuelekeza na yeye atajua atakuwa kama mimi.
Sasa mkabidhi uniform za kazi Sekelage.
ama pole, vumbi la roho linainuka. Nabii yetu tuasimama peke yake, mchanga mwekundu chini ya miguu, macho yake moto mweusi, mauti yakisubiri tukio. Anachora duara kwa majivu ya babu, anaita majina hatuyajui. Kelele za ndege zinakata hewa, hata upepo unasimama kusikia pole. Vumbi la roho
Bi mkubwa nyinyi simu yenyewe hapokei. Wewe mama! Muda muda muda. Mama nyinyi mpaka sasa hivi hatokei, simuoni. Nashapata dakika 2 dakika 10, sasa hivi naenda dakika 15 mama nyinyi hatokei. Mama nyinyi hatokei bwana, mimi na sifa zangu sasa hivi bwana. Muda wote anakaa tu muda wote.
We mama, we toka tuondoke muda. Mbona unakuwa utoki sasa muda? Bodaboda anapiga simu hapa karibu mara tatu na nashindwa hata kupokea. Eh?
Hutoki kuna unafanya nini haya? Hiyo kliniki ya kwetu. Muda ushaenda sana huu jamani. Toka twende.
Nakuja.
Ninachoka.
Yaani mama nimechoka.
Sasa umechoka nini? Hana sauti uko nani uko unafanya nini?
Hivi mama huyu bodaboda ameshakuja au ndo tunasumbuana tu?
Jamani. Sisi ndio tumpigia simu aje tufuate. Kwa hiyo yupo nje hapo anatusubiri. Nakwambia kashapiga simu hapo mara hizo mara tatu. Nashindwa kupokea, wewe umeganda uko nani hutoki?
Oh.
Twende.
Basi twende matumwai.
Wewe boda boda naye kishaondoka. Hii yote kwa sababu yako wewe.
Mama mbona unanilaumu mimi? Mimi nimefanyaje?
Unajiandaa masaa kibao, utakuwa unajiandaa kitu gani?
Mama si tulikuwa wote humo ndani.
Mimi nimejiandaa mapema, nilikuwa nakusubiri wewe tu.
Kiukweli mama apigia bodaboda mwingine.
Mimi tena. Boda boda mwingine. Aha. Mama, siku moja moja unafanya mazoezi. Mazoezi nayo ni muhimu kwa mama mjamzito. Tupige mdogo mdogo mwanangu. Sawa mama? Twende.
Mama nimechoka. Yaani siwezi kutembea ninavyokuambia hapa hivi nimechoka. Yaani laiti ningekupa ili tumbo langu mama ungenielewa.
Mimi mgeni na mimba. Enzi zetu wenzenu tunatembea maili 2 unatafuta huko kliniki iliko. Hata nyinyi hapa na pale tu boda boda. Hebu twende tufanye mazoezi. Twende.
Tuko tayari.
Sasa mwanangu, mwenyewe hali halisi ya kule kliniki umeiona. Hii kazi kila siku mimi kutimuliwa timuliwa na pewa maneno ya kalani nishachoka. Sawa mama? Unatakiwa kliniki, unatakiwa uende wewe na mumeo. Mimi nimepiga simu wewe, simu zangu sasa hivi mpaka imefikia mahali hapokei. Sasa kazi kwako wewe. Mkonvinsi mumeo aje tangazo siku hiyo moja, akapime tu afya. Wewe ushapima. Kwa hiyo unatakiwa wote mjulikane afya zenu mamangu. Eh? Kama vile nikuja natimuliwa, naambiwa, naongelewa maneno vichafu, vinesi vinye vidogo vidogo. Kama vijazaliwa na wazazi vile. Mimi nishachoka.
Kiukweli mama, mimi mwenyewe nimechoka. Yaani hadi sasa hivi mimi naona aibu. Yaani kila siku kila siku tunakuwa tunadanganya mama. Yaani mpaka hadi wakati mwingine nikienda kliniki nakuwa naona aibu. Nampigia simu mume wangu naongea naye vizuri ananikubalia. Alafu baadaye atimize.
Au mimba sio ya mwanangu.
We mama wewe.
Maki mwanangu mwenyewe namjua mimi mjanja mjanja.
Kwa mama unamaanisha nini? Kwa unamaanisha mimi nilikuwa sijatulia?
Nafikia mahali mimi nachoka sasa. Sasa kwa nini aje? Kwa nini aje? Nakwambia sasa hivi. Jitahidi umpigie simu huyo mmeo aje. Kama hata kuja bwana mimi sielewi. Tambua kwamba kliniki ijayo mimi sinyanyui huu mguu wangu kwenda kuokota. Habari ndio hiyo.
Mdogo wangu, najua ni mwanachama mpya katika chama chetu, ila nataka nikutoe wasiwasi. Usiogope wala usiwe na hofu, utazoea tu, mbona ni vitu vya kawaida hivi, kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa dada, lakini wakati tulivyokuwa juu kuna sehemu tulipita usafiri wetu ukawa unasuasua sana, yaani mpaka nikahisi kama tunataka kudondoka.
Hata mimi nililiona hilo mdogo wangu, ila ile sehemu tuliyopita ni mbaya sana, ni sehemu ya bulldozer. Hata mimi mzoefu, huwezi amini, kuna wakati nilikuwa na wasiwasi sana, lakini sio kitu cha kuogopesha sana, kwa sababu mara nyingi sana tukipita lile eneo lazima kunakuwa kuna misukosuko mingi sana, ila kulingana na uzoefu wangu najitahidi sana, tunapita na tunavuka salama.
Sawa dada, nimekuelewa, haina shida.
Vida, naona umeongeza mwanachama mpya.
Nilikushauri uachane na hii biashara, lakini hukutaka kunisikia. Umejaribu kumshauri mdogo wako aendelee na hii biashara ya kichawi, lakini mdogo wako amekataa kata kata. Sasa basi, unachokitafuta utakipata. Haijulikani leo wala kesho.
Dada! Acha mapepe mdogo wangu, tulia, tulia, tulia. Nisikilize mimi, tulia. Acha mapepe mdogo wangu. Ndio kwanza kazi inaanza.
Sasa hivi
Salama.
kwema, kuna udongo?
Ndio.
Naomba nipatie miwili.
Mambo
Poa za wewe?
safi, uko poa?
Niko poa.
Aise, mbona mrembo sana? Samahani kama utajali, naomba nisikilie bidii zako. Nimependezwa tu jinsi ulivyo, nimetamani angalau nikulipie kama utajali.
Sawa, hamna shida. Okay, poa, asante.
Samahani kidogo. Je, ni mara ya kwanza tumekutana hapa dukani. Lakini kuna vitu ambavyo nimekuja kuvipenda sana moyoni mwangu na nimetamani kuongea na wewe. Kwa hiyo kama utojali, naomba tukutane pale tu kidogo, hata dakika 5 tu nisikilize vile ambavyo unavyojisikia kuongea juu yako, please, kama utojali.
Sawa.
Usiku wamenyamaza, miti inavuta pumzi, mkia wa jua unazama pole, vumbi la roho linainuka. Nabii Etutu asimama peke yake, michanga mwekundu chini ya miguu.
Glory, nimetokea kukupenda sana. Wewe ni mwanamke mzuri ambaye nimekutana nawe ghafla mbele ya macho yangu. Na unaweza ukanishangaa kwa nini nimefikia kupenda na hali uliyokuwa nayo. Lakini uzuri wako umeingia kwenye moyo wangu. Ghafla umeushika moyo wangu. Sijawahi kuacha kumpenda mwanamke ambaye hana ujauzito. Na mimi nakuahidi nitakupenda, nitakujali na nitakufanya kuwa mwanamke wa thamani sana kwenye dunia.
Hivi kaka una akili kweli? Yaani kwenye maneno yako yote, yaani una date na wanawake ambao wenye mimba, si ndio?
Hapana, sijamaanisha hivyo.
Subiri kwanza. Kwa hiyo inamaanisha wewe wanawake wote ambao una date nao ni wake za watu, si ndio? Ndio maana umekuja kunifuata mimi na ukiniona mimi niko kwenye hali hii, alafu unakuja unanitongoza, si ndio?
Hapana, sijamaanisha hivyo.
Ila
Namaanisha uzuri wako umenizidi kwenye fikra za moyo wangu. Glory.
Wewe Glory.
Usiku wamenyamaza, miti inavuta pumzi,
Yaani wewe mtoto. Hivi na tumbo bado unataka nini wewe? La, huna hata haya. Twende huko.
vumbi la roho linainuka. Nabii Etutu asimama peke yake, michanga mwekundu chini ya miguu, macho yake moto mweusi, mauti yakisubiri tukio, anachora duara kwa majivu ya babu, anaita majina hatuyajui, kelele za ndege zinakata hewa, hata
Mama. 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 Ndani wapo kweli? Hodi mama. Hawa watakuwa wameenda wapi hao? Mama. Mama. Hao watu watakuwa wametoka au wameenda wapi? Au maji kawaida shaka. Mama. Mama. Mama yake.
Mama. Mama yake. Huyu mama atakuwa ameenda wapi tena? Eh? Atanikuta.
Haya mwanangu, mbona ghafla hivi? Kulikoni?
Ghafla hapa si nyumbani mama au?
Ah, hata kama.
Eh.
Napiga mwanangu simu zangu upokee. Mpaka nikapata wasiwasi mwanangu kapata nani? Lakini nasema hivi afadhali umekuja, yani kama Mungu kakuleta.
Bwana mimi nimekuja huo mgori sio kwamba ni mkali. Nimefuata hizi document mara baada ya kuzikamilisha, lakini safari itabidi iendelee kama kawaida.
Yaani hapo hizo documents sawa, lakini kuna swala la muhimu. Kliniki na mkeo. Baba nimetembea.
Pole.
Mimi nafikiri ndo baba mwenye ujauzito tena. Makiba kliniki wauliza, wewe mama kila siku unakuja na huyu binti. Wewe ndo mume wa huyu binti. Tunamtaka mume wake huyu binti aje apime hapa afya yake. Mkeo kashapima, tunataka mumewe naye aje apime ajue afya yake. Ila ni hilo ni muhimu mwanangu.
Sasa mama, kama swala la kupima, yeye ameenda kliniki, amepima, amejua afya yake ni nzuri, ameambiwa ni mjamzito wa siku gani. Mimi si ndo mume wake?
Hata
Kama yeye ni mzima na mimi ni mzima.
hamna kitu kama hicho. Nyie mnazunguka na magari barabarani huko. Mwanangu wewe kapime afya.
Sasa kuzunguka na magari kunahusiana nini na kupima? Eh?
Huko kuna utulivu kweli barabarani kwa unavyojua nyie.
Mama umeanza.
Ah. Hapa ninachosubiri hapa nitaletewa wajukuu mpaka Waarabu. Maana kila kituo kuna kamwana. Sijui wapi, sijui wapi. Sasa kapime afya yako. Hayo mengine tuachane nayo, lakini kapime afya yako mwanangu. Ili tujue, ajue mkeo kwamba mume wangu yuko namna gani na kule wajue kwa usalama wa mkeo.
Kama kupima sawa, nitapima.
Hapa mimi nisubiri kuletewa wajukuu mpaka wa Kiarabu.
Tena. Hivi mbona wewe hujawahi kuniamini hata siku moja? Mimi mbona sijakusema na nywele zake kama kawaida kwa msusi yule yule. Eh?
Amsusi ndio yule.
Eh.
Ila safari mmenichunia, hujanitumia hela nisuke nywele nzuri jamani.
Mama kwenye kulalamika hapo ndugu yangu. Unajua kabisa nikiwaga na hela mama, nikutumie nini? Chuchui.
Kwa sababu nimegebuka vipi hujaniletea?
Tena umenikumbusha migebuka. Unajua kuna jamaa alinipa ile migebuka nikaweka kwenye gari. Sasa safari ilivyokurupushwa ile kufuata mafaili. Ndio kwanza nimeanza kwenye gari.
Ah.
Sijui.
Ishaliwa, iharibike chakula kia mtu akishajua umeshaisahau.
Kama
Ah, ambia Mungu anipe nini?
lakini uzima afya.
Eti kwa kweli. Mimi nashukuru tu mwanangu.
Amina.
Baby, nimechoka.
Mke wangu, tunaenda kupumzika pale na uzuri tushafika. Shida iko wapi? Jikaze.
Mume wangu situpumzike hata hapa.
Hebu tembea, tembea tuone, tembea. Tembea. Tembea mama. Tembea mama. Tembea mama. Ilo.
Baby. Au! Ananipiga matiko unajua. Shika shika.
Oh.
Sikilizia, sikilizia hapa.
Maskini.
No, sio hivyo.
Wapi?
Shika mkono, sikia. Sikia.
Wakana kutu. Kutu.
Mungu unanicheka na mtoto jamani huyu.
Hujaishiwa vituko vyako.
Sasa vituko kati vya mtoto.
Jua ni kali sana, twende tukapumzike kidogo, sawa?
Anaonekana atakuwa mwanaume yani.
Katakuwa kanuma kanafanya kudu. Kanakaa kama kapakome.
Ila natamani
Nishike tumbo na niambie.
sina cha kuambia mume wangu, ila kiukweli leo umenitembeza balaa.
Kwa nini?
Yaani mume wangu umenitoa kuanzia mule chini mabondeni mule. Tumeshuka milimani mpaka tumekuja mpaka hapa.
Kwa umechoka.
Hey.
Nikwambie kitu Glory, mke wangu. Ukifuata masharti vizuri ya madaktari wanavyosema, ukifanya mazoezi ipasavyo, huwezi kupata shida wakati wa kujifungua. Na ndio maana unaona mimi wakati niko hapa sasa hivi napata nafasi ya kufanya mazoezi na wewe. Si umenielewa?
Nimekuelewa mume wangu.
Sasa, haya ni kesi kidogo.
Ewa. I love you.
Nakupenda pia mume wangu.
Ah, niambie.
Usiku wamenyamaza, miti inavuta pumzi, mkia wa jua unazama pole, vumbi la roho linainuka. Nabii Etutu asimama peke yake, michanga mwekundu chini ya miguu, macho yake moto mweusi, mauti yakisubiri tukio, anachora duara kwa majivu ya babu, anaita majina hatuyajui, kelele za ndege zinakata hewa, hata upepo unasima. Usiku wamenyamaza, miti inavuta pumzi, mkia wa jua unazama pole.
Mume wangu, muda mrefu umekuwa mbali sana na mimi.
Ni kweli.
Kiukweli mume wangu, performance yako imekuwa chini sana.
Ukisema imekuwa chini ya unamaanisha nini labda?
Namaanisha mume wangu ichape kama zamani.
What? Glory, mimi ni mume wako. Wewe unajua safari zangu ni za kutoka hapa na kwenda ruti ya mbali. Sometimes narudi nimechoka, ni kama hivi nimerudi na kuwa nyumbani nimepumzika mke wangu. Unafikiri kila siku nitakuwa na nguvu tu muda wote? Kazi ya kuendesha magari sio kazi rahisi kama unavyofikiria. Sijui kama unanielewa.
Mume wangu, nahisi utakuwa unanichiti.
Tena mimi nakuchiti tena. Hivi nitakuwa ni mwanaume gani mwenye akili mbovu ya kumchiti mwanamke ambao unamwacha nyumbani akiwa na hali hii? Hivi kweli kuna mwanaume wa akili hiyo sasa hivi? Dunia ya leo kuna mwanaume anamwacha mwanamke wake akiwa na ujauzito ndani, alafu aze vichonchodo nje. Kweli? Come on, sijafikia hatua hiyo.
Kwa mume wangu nataka kumaanisha yani kuanzia umeondoka humu hivi hujaonana na mtu yoyote.
Look at me. Macho yangu hajawahi kukuongopea hata siku moja. Ninachokisema najiamini na unanijua. Sijakuwahi kufanya kitu kijinga kama hicho.
Nimekuelewa mume wangu. Basi naomba ujitahidi sasa hivi.
Sawa.
Sio ile muda mwingi nimekuwa niko peke yangu.
Nitafanya hivyo na wewe. Sawa. Cheka kidogo basi. Hilo. Mazoezi oi. Mjamzito unashauriwa kufanya mazoezi kwa kila mara. Si ndio? Haya, mazoezi unafanyaga nikiondoka?
Mume wangu, mama anavyonikimbiza wewe.
Mama anapenda utani. Nani anapiga? Na usikute ni mama huyo. Ngoja uone. Ah, ni mama tukianza kuongea tu bali sitapokelea hapo.
Yaani.
Baadaye.
Alafu mume wangu, ni kuhusu swala la kliniki.
Okay.
Kiukweli mume wangu, kila siku ikifika siku ya kliniki nilikuwa naenda na mama. Yaani kiukweli ninakuwa naona aibu sana. Kwa sababu gani? Kila siku tunaenda tunadanganya. Mwanaume wangu amesafiri, wiki ijayo tutakuja naye, wiki ijayo nayo tunarudi tena, sina mtu. Kuanzia mwezi wa kwanza mpaka sasa hivi mimba ilipofikia mume wangu. Yaani kiukweli, yaani nakuwa sijisikii vizuri. Yaani kwa sababu anakuwa analalamika, kwani usije na mwenzi wako mpime afya. Kiukweli mume wangu nakuomba. Inaniumiza sana.
Mimi naelewa changamoto unayopitia, sawa? Na kwa kuwa mimi nimefika na nimekuja, nitahakikisha na sawa.
Itakuwa ni vizuri mume wangu, kwa sababu pia utanipunguzia na mimi hapa kukaa huko kliniki, kwa sababu nakuwa naenda asubuhi.
Glory!
Nabii Etutu miguu peku anapita kwenye udongo uliochoka, mikono juu, macho mbali, anaona zaidi ya vilima vya nyumbani. Watoto wanacheka wanamfuata nyuma, vijiti mikononi kama askari wa ndoto. Anasema msiogope, Sikimbie. Dalili zimeandikwa kwenye majani ya mlima. Nyakati za mwisho za kichawi za nabii Etutu, maneno yanachemka kama moto juu ya mti mkuu. Kila pumzi anaita, anga linageuka buluu. Nyakati za mwisho za kichawi za nabii Etutu. Anachora duara kwenye
Mambo sama siku jamani, Glory, mtoto unazidi kuwa mrembo. Glory, kwa hiyo umenisahau mimi jamani? Mimi ni Sekerage jamani, tumesoma shule moja Mkonze pale. Wewe ulikuwa darasa A. Hukumbuka hata tulipopewa ile adhabu na mwalimu, tukaambiwa turuke kichulachula.
Sekelage. Mungu wangu. Ndio umekuwa mrembo hivyo.
Jamani, nikuzidi wewe jamani, ulivyokuwa mrembo mtoto mashara.
Yaani Sekelage huwezi kuamini nimekusahau. Yaani wakati ule ulikuwa kadogo dogo. Alafu yani da. Wakati ule ulikuwa unajidai una kibondia bondia nini yani? Mambo ya tomboi tomboi shuleni vipi umeshaacha?
Nitaachaje ndugu yangu mambo ya ngumi? Ndugu yangu mimi napenda ugomvi kuliko kula.
Nisahau kukutambulisha. Huyu hapa hivi ni shemeji yako. Ni mume wangu kipenzi. Anaitwa Allen. Ndio baba mtarajiwa wa mtoto wangu.
Shemeji.
Yes, habari.
Mambo.
Safi.
Nimechelewa kupiga umbea tena nimesahau hata kukusalimia jamani.
Hata usijali. Namjua mke wangu na mambo yake bwana. Karibu sana.
Asante.
Jamani kipenzi. Alafu hicho kidole chako nimekielewa.
Umekipenda?
Yaani nimekipenda sana kiukweli. Alafu kimemechi na kucha zangu.
Sileta nikuvalishe udugu wangu, mimi siwezi nikakupinga. Umekipenda hiki?
Yaani nimekielewa kweli.
Leta nikuvalishe. Leta.
Jamani.
Kwa hiyo nyinyi bado mnaendelea na huo upuuzi wenu.
Usiku
Niliwaambia nini kuhusu hii biashara ambayo mnaendelea nayo? Kwa hiyo nyinyi mmekaidi maneno yangu. Toka! Mmeona nini?
unazama pole,
Glory, Areni. Wakati mwingine sio kila binadamu mnamuona mnamwamini. Wengine sio watu wazuri kwenu, ni watu wabaya. Yule sio binadamu. Ana uwezo wa kuwa binadamu na kutokuwa binadamu. Pale alikuwa katika umbo la kibinadamu, lakini yule sio binadamu mzuri. Na kushauri Glory, unapokuwa katika kipindi kama hicho cha ujauzito, sio kila mwanadamu anayekufuata ni mwema kwako, na usimruhusu kila mwanadamu kuzungumza naye. Hakuna mwanadamu anayependa uwe katika hali kama hiyo. Kuna wanadamu wameishi katika ndoa takribani miaka 10 hawajapata ujauzito, wanatamani kupata ujauzito. Kuna ndoa za watu zimevunjika kwa sababu wamekosa ujauzito. Ujauzito ndio furaha ya ndoa. Usipokuwa na ujauzito, hata ndoa yako inaweza ikavunjika. Allen, msikilize sana mke wako anachokuambia. Ni kweli performance yako imeshuka, na pia huyo unahudhuria kliniki. Niwatakie siku njema.
usiku wamenyamaza, miti inavuta pumzi, mkia wa jua unazama pole,